Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa makubaliano wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania.
So this project of the pipeline is now part of the infrastructure now. Of the infrastructure. But please do not, the Ugandans and the Tanzanians, don't get intoxicated with the petroleum and forget the other sectors. Because this is the mistake which some of the people have made in Africa.
Manufaa ya mradi huu yapo mengi sana na mmesikia hapa, kuanzia ajira, kuanzia kwenda kwenye matumizi ya korido kwenye miradi mingine, fidia zitakazolipwa na mambo mengi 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 ambayo yamesemwa.
Mkataba huo uliotiwa saini Alhamisi tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021 katika Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ni hatua ya mwisho ambayo inawezesha sasa ujenzi wake kuanza mara moja, na kwamba kampuni mbili kubwa ya Total ya Ufaransa na Sinopec ya Uchina zinagharamia ujenzi wa bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1443 kwa kushirikiana na mashirika yanayohusika na uzalishaji mafuta katika mataifa hayo ya Tanzania na Uganda. Utiaji saini kama huu ulifanyika pia Uganda Aprili tarehe 11 na kushuhudiwa na marais wa pande zote mbili, huku kampuni zitakazoshiriki katika ujenzi wake zikiwa wahusika wakuu. Inakadiriwa kwamba ujenzi wa bomba hilo litakaloanzia Hoima, Uganda na kisha kupita katika mikoa minane ya Tanzania hadi bandari ya Tanga utakamilika ifikapo mwaka 2024. Kuhusu mgawanyo wa mapato yatokanayo na mradi huo, Tanzania inatarajia kupata gawio la asilimia 60, wakati asilimia iliyosalia 40 ikichukuliwa na Uganda. Kutokana na sehemu kubwa ya bomba hilo kuwa sehemu ya Tanzania, taifa hilo linatarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya asilimia 60, huku likitarajiwa pia kuwavutia wawekezaji wengi pindi usafirishaji wa mafuta hayo utakapoanza.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba kati ya kilomita 1443 za bomba hili, kilomita 1147 zitapita Tanzania ndani ya mikoa 8 na wilaya 24. Naamini ajira nyingi sana kwa upande wa Tanzania zitazalishwa hapa.
Wakizungumza katika hafla hiyo, marais wote wawili walitaka kutokuwepo tena kwa visingizio vitakavyochelewesha mradi huo ambao majadiliano yake yalianza tangu miaka 5 iliyopita.
Utajiri na ajira. That's how you translate jobs. Ni ajira, kazi. Vinatoka kwenye bubondo gani? Bubondo mnasema sekta, sekta gani? Ya kwanza kilimo cha kufanya biashara, commercial agriculture. Sekta ya pili ni viwanda. Sekta ya tatu, I don't know how you translate it, services. Services in this case, services, maybe huduma. Sekta ya nne, ICT.
Tutapata asilimia 60 ya faida ya mapato ya kodi, ambapo wenzetu Uganda watapata asilimia 40. Mradi huu ni wa faida sana sana kwetu.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.